Hivi karibuni kumekuwa na visa vingi sana vya mashule kuchomeka. Tuliona Kisumu shule zikifungwa kwa sababu ya kuchomeka. Lakini siku ya leo taarifa ambazo ziko sasa hivi kwenye mkono wangu ni kwamba kuna shule ambayo inaitwa Kabianga. Kabianga nadhani shule ambayo inapatikana upande wa Kericho County or something like that. Taarifa ambazo ziko ni kwamba inachomeka sasa hivi. Ni fununu ambazo ziko sana kwenye mitandao, ina trend sasa hivi ukiangalia kwenye Twitter. Hatujapata taarifa kamili kutoka kwa sources, lakini hizi ni taarifa ambazo ziko kwenye mitandao. Kwa hiyo punde tu tutakapo hakikisha kwamba ni ukweli iko on fire, basi tutahakikisha kwamba tunakujuza hapa Swift Media. Kwa hiyo cha kufanya niweze kustay tuned hapa Swift Media, subscribe, bonyeza kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya zitakapokuwa zikichipuka hapa Swift Media. Na iwapo ni ukweli basi itakuwa inaumiza sana, kwa sababu ni juzi tu wanafunzi wamerejea mashuleni na tena visa hivi vikianza kutokea zinakuwa zinatatiza sana masomo, wakati ambapo masomo sasa hivi yanafaa kuendelea, kwa sababu wanafunzi walipoteza mwaka mzima kwa sababu ya COVID-19 na sasa hivi wamerejea mashuleni. Inamaanisha sasa inafaa iwe wakati wao wa kuwa shuleni sasa hivi wakiwa wanajiandaa pia kwa mitihani yao. Kwa hivyo hizo ni taarifa ambazo ziko sasa hivi. Nataka nikusomee post ambazo ziko sasa hivi, nikianza na post ya mtu ambaye anaitwa The Murigi ambaye amesema fire burnt down a dormitory at Kabianga Boys High School in Balget sub-county. Eyewitness say the fire began when the students were in classrooms for their evening preps. Nyingine hapa kutoka kwa Kabianga yenyewe page, Facebook page ambayo inasema it's sad we are losing Nairobi dorm for the second time. Mwingine hapa anaitwa Honorable Simon Mbogu ambaye anasema Kabianga Boys High School on fire. This is not good. It has become too much. Okay, hii Nuka News wanasema breaking news, Kabianga Boys High School in Kericho County is currently on fire. The Longonot dormitory was razed down. No consultancies reported or death. We will still bring you more updates on the situation. Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe ukisubiria tukuletee habari kamili hapa Swift Media. Kwa muda huu subscribe, tell a friend to tell a friend to subscribe. Until the next video, bye bye.